Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes, ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa jioni hii ambayo ni ya utukufu na neema ya Mungu. Tukiwa katika mwendelezo ule ule wa mambo mengi, matendo mengi makuu, na neema ya Mungu imekuwa kubwa kwetu, imeendelea kutupigania na kututetea na kutusaidia. Kila itwapo leo Mungu anatupa maono mapya. Kwa hiyo wote haya mambo yote ni kuelekea katika ile ibada nzuri kubwa ya tarehe 26 mwezi huu wa 9, tunasema usiku wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Nimezungumza na wewe mambo mengi sana. Leo niko na my disciples, watumishi wa Mungu hawa ambao wamekaa katika mtazamo wa kuwabeba maswali yale yaliyoko huko duniani wanayouliza. Tuko kwenye miezi ambayo kuna mambo mengi kidogo sana. Kwa hiyo thimu hii ya kubadili matokeo kabla ya matokeo, kidogo wengine wanaweza wakaitazama tofauti, kama ambavyo tulipita kwenye usiku wa kufanyaje? Usiku wa kukata rufaa. Yes. Tuliona watu wengi walikuja na walikuwa na mtazamo wao kwamba usiku wa kukata rufaa, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema mbona umetudanganya, mbona hivi. Lakini hii nimetaka sasa watu waweze kuelewa kitu gani nalenga na kitu gani nakusudia. Lakini pia bado yale mliokuwa mkiyatazamia bado Mungu anayafanya. Nadhani wengi mnaofuatilia mnaona matukio yanayoendelea yako hapo hapo kwenye usiku wa kukata rufaa. Lakini mimi sio yule prophet au yule nabii wa kusema katika njia ya weupe. Mimi ni mtu ambaye Mungu amenipa neema ya kusema in a parable language, katika lugha ya mafumbo. Lakini matokeo yanapoenda yanatokea, wengi watafumbua mafumbo yao. Baada ya usiku wa kukata rufaa ambao mkesha ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 8, unaweza mkaona matukio yanayoendelea hapo katikati yaliyoendelea, matukio mbalimbali ambayo sitaki kuyarudia. Nadhani kila mmoja anayesikiliza anaelewa matukio gani yanatokea. Kwa hiyo be patient, kuwa mvumilivu. Kuna jambo Mungu analitengeneza, analipika kwenye ulimwengu wa roho, litakapotokea kila mmoja ataelewa kwamba Mungu ni Mungu na hajawahi kubadilika. Ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika na hatobadilika. Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Kwa leo niko na watumishi wa Mungu hawa ambao wamekaa wakitarajia kuuliza maswali mengi walioyasoma kwa njia mbalimbali. Kama mnavyojua tuna television ya kwenye kisambuzi cha Azam, tuna social media zetu kwa jina la Prophet Rolinga, lakini tuna YouTube yetu ambayo ina jina la Haleluya TV, na tuna email zetu, website na kadhalika. Wengi hawa watu wote wanatuma maswali mbalimbali wakiuliza. Kwa hiyo watumishi hawa ndio wana nafasi kubwa ya kuingia mitandaoni na kusoma na kufuatilia ili kuja kuwajibia na kuwasaidia watu wenye maswali. Kwa leo watasimama kwa niaba ya watazamaji, viewers around the world, watazamaji wote ulimwenguni. Baadhi ya maswali hawa watakuwa wakiniuliza kwa niaba yenu na nitakuwa nikifundisha na kufafanua. Karibuni sana katika kipindi hiki cha mwendelezo wa maombi yetu na mafungo yetu, tukiwa tumebakiza siku kadhaa chache kwenda kwenye usiku wa kubadilisha matokeo kabla ya matokeo. Karibuni sana.
Amen.
Yes. Niko na Evangelist Risha Baraka, Evangelist Grace Hala, Evangelist Esther Mary, Evangelist Junior Prophetess Deborah and Evangelist Esther Ignace. Na maevangelist wengine wako kwenye kamera na wengine wako kwenye maombi, kwenye majukumu mengine. Lakini tunajua timu yangu kama mnavyojua ni timu kubwa sana ya maombi, na tunapokuwa tumekusudia jambo lazima tulitekeleze na litimie. Haleluya.
Amen.
Yes, karibu sana. Karibu sana kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji.
Amen.
Yes.
Asante sana baba. Kwa mimi nashukuru kabisa kupata neema.
Unaweza ukasogeza maiki yako vizuri.
Nashukuru kabisa kupata neema hii ya kuuliza maswali kwa niaba ya watazamaji na wasikilizaji. Swali langu ni kuna tofauti gani kati ya kukata rufaa na kubadili matokeo, na kwa nini tunabadili matokeo na wakati tulishakata rufaa na tumeshaelekea?
Ndio. Okay.
Kwamba kwa nini tunabadili matokeo wakati tulishakata rufaa na tulishakuwa kwenye ibada ya mashangilio.
Mashangilio.
Yes. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huyu anauliza swali kwamba tulishakata rufaa na rufaa ilibadili matokeo na tukashangilia. Sasa kwa nini tena usiku wa kubadili matokeo? Ni kama tunarudi nyuma kwa tafsiri yako, si ndio?
Yes.
Kwamba tulishamaliza kesi na tukaingia kwenye mashangilio. Sasa mbona tunasema tena kubadili matokeo?
Yes.
Cha kwanza, unajua ukisoma Biblia utagundua wana wa Israeli walikuwa wanaenda. Biblia imeandika unaweza ukaenda mbele, ukarudi nyuma, ukawa katikati.
Oh yes.
Biblia haijaandikwa straight. Biblia haijaandikwa straight. Biblia unaweza ukakuta sura ya 5 inaelezea cha sura ya kwanza, au sura ya kwanza inaeleza afu inakatikia katikati, unaweza kukuta sura ya 9 na kitabu ni kile kile.
Yeah.
Sasa kwa nini tumeita kukata rufaa? Na kweli tumekata rufaa. Unapokata rufaa maana yake kesi yako inarudishwa mahakamani, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini ukisharudisha mahakamani kesi, sehemu ya kwanza unafurahi, umeona, unashangilia kwamba sasa wale waliokuwa wameshanishtaki wameshaandaa majibu yao, wameshanishinda na wana hati ya mashtaka, nimeshawashinda na ninashangilia kwamba kesi yangu imeenda kusikilizwa kwa upya.
Okay.
Sasa hatua ya kwanza umekata rufaa. Ushindi wako, kwa sababu rufaa ina uwezo wa kukataliwa au kukubaliwa. Kuna watu walikata rufaa Court of Appeal na wakazikataa wakazitupilia mbali. Lakini kitendo cha kukubali rufaa yako maana yake ni sehemu ya mashangilio yako, lakini sio sehemu ya matokeo.
Oh yes. Okay.
Amen. Sio sehemu ya nini? Ya matokeo. Wakati Wayahudi wamepewa kwamba Esther ameenda kinyume na sheria ya mfalme, alikuwa amekata rufaa. Na baada ya kwenda kinyume na sheria ya mfalme, Biblia inasema akaenda kinyume na ile sheria akapona. Unamuona mjomba wake ambaye anaitwa Mordekai na Wayahudi wote wakishangilia kwamba sasa ile hukumu, hati ya hukumu ya mauti imefanyaje?
Imefutwa.
Imefutwa. Na kila mji kukatokea nini? Mashangilio kwamba hati ya hukumu imefanyaje?
Yes. Imefutwa.
Imefutwa. Lakini matokeo matokeo yao ya uhai yalikuwa bado hayajamalizika. Inayofuata yale matokeo yanabadilishwa baada ya ule mnara Amani hajatundikwa.
Amani, yes.
Esther amekata rufaa, sheria imebadilika na hukumu imetoka kwamba Mordekai afanyeje? Auawe na watoto wake na watu wake, na wale watoto wote wa Mordekai walikuwa nani, wa Haman.
Anyongo.
Watoto wote wa Haman walikuwa karibu watoto 10. Umeona, wanatajwa kwa majina kwenye Biblia. Umeona? Lakini wale watu haijatekelezwa, matokeo hayajamalizika, hayajatangazwa. Ni kwamba hukumu imetoka lakini matokeo hayajafanyaje?
Hajatangazwa.
Hayajatangazwa.
Yes.
Na huwezi kufurahia kama matokeo hayajatangazwa. Ndio maana nawaambia kwamba ni hatari kubwa ukichelewa kubadili matokeo na adui akatangaza yale matokeo, ni ngumu sana kuyabadili. Umeona? Kwa hawa watu walishangilia, hukumu imebadilishwa, wamekata rufaa, hukumu imebadilishwa, na hukumu iliyotoka ni kwamba sasa wadui zao wafanyeje? Wauawe na waende kuwateka nyara, wakateka nyara vitu vyao na kila kitu.
Wauawe.
Lakini matokeo bado hayajatangazwa. Sasa tunachotaka ni matokeo yatangazwe. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 30 mstari wa 5 anasema kilio huja usiku, lakini asubuhi huja furaha.
Yes.
Maana yake ili sisi tunailenga asubuhi ya matangazo wanayotangaza, ndio tunayoitafuta hapa.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunachokilenga ni kwamba tumekata rufaa, tumekuwa na Jumapili ya mashangilio. Mashangilio yetu ni kwamba rufaa yetu imekubalika na hukumu imefutwa.
Oh yes.
Lakini huu usiku tunataka sasa kuyabadili matokeo yale waliokuwa na, kumbuka ya matokeo hayajabadilishwa bado, karatasi inasoma vile vile.
Amen. Vile vile, yes.
Kwa hiyo tunataka kuyabadili kwamba hawa watu bado wanatumaini kwamba yamkini okay, sawa, wameshinda, hukumu imetajwa, rufaa wamekata na nini, mashangilio, lakini asubuhi ndo final. Ndio maana tunasema kuyabadili matokeo kabla ya matokeo.
Amen.
Yes.
Swali lingine.
Asante sana mtu wa Mungu nabii. Tukiangalia katika taifa letu tunaona kabisa upepo wa siasa ni mkali sana. Na tunaona kabisa saa hii umeibuka na dhima ambayo inasema kubadili matokeo kabla ya matokeo. Sasa watu wanauliza kwamba hii dhima ambayo umeleta saa hii ni kwamba mada ni kwamba tayari umekwisha yaona matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais, au hii mada ya mkesha ni kwamba unashughulika na maisha binafsi ya mtu.
Yaani mada sasa hii theme. Aha. Sasa wewe na wewe aliyetoa hilo swali anataka kunichonganisha. Hiyo huo ni uchonganishi kwanza. Mimi na ndio kilichotokea kwenye kipindi cha mkesha wa kukata rufaa. Wengi walitazama kwa mtazamo wa hali ya kiuchaguzi au hali ya kisiasa. Lakini ikumbukwe, mimi sio mwanasiasa. Kwanza hilo ikumbukwe. Mimi ni mhubiri ambaye Mungu ameweka vipawa na karama vya kuyaona yale ambayo hayajakamilika yakiwa yamekamilika, kuyaona yale ambayo yanayokuja mbele kabla hayajafika, kuyaona yale yaliyopita na yaliyopo katika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema ametufunulia sisi. Na Mungu amesema hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Kwa hiyo maana yake mimi ni mjumbe wa ufalme wa Mungu, ni mjumbe wa Kristo kwa ajili ya kuambia watu yale yatakayotokea, yaliyopo na yaliyopita. Kwa hiyo kwanza hilo weka hilo. Lakini pili, ukiniuliza kwamba labda nimeyaona matokeo ya uchaguzi mkuu, sijui wa rais, wa wabunge na madiwani, labda ndo nasema nayabadili. Kwanza swali la hapo kwamba je, nimeona matokeo ya ushindi na yabadili kuwa kushindwa, au nimeyaona matokeo ya kushindwa na yabadili kuwa kushinda? Sasa hata kama nimeyaona na yamkini nimeyaona, lakini swali hilo naliacha lilivyo.
Amen.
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 Ni kweli nimeshayaona na najua kitu gani kinaendelea na nafahamu, lakini kwa ajili ya faida ya wengi acha libaki hivyo lilivyo kwenye mabano.
Kwenye mabano.
Sasa kwenye upande huo wa kisiasa acha niliache hivyo, lakini majibu yake ninayo kifuani mwangu na Mungu hajaniruhusu niyaseme au ninene lipi, lakini tusubirie wakati utakapofika, aidha nitasema kabla au nitasema baada, lakini wengi watayaona kwa ishara hizi.
Amen.
Yesu akamwambia kwa ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa kuna ishara tu zitaonekana ambazo utaelewa ninaongea nini na kwa nini kubadili matokeo kabla ya matokeo. Basi, lakini tukirudi kwenye swala la jamii ya maisha ya watu, mimi nimelenga kuyabadili matokeo ya maisha ya watu pia. Hiyo ni second. Hiyo ni jibu la kwanza A.
Sawa sawa.
Jibu la kwanza B yake ni kwamba ninayabadili matokeo. Tunaenda kubadili matokeo. Tunaona kwa habari ya Esther, tunaona kwa habari ya Danieli. Danieli watu walimshtaki, wakatengeneza hati ya hukumu, alafu wakamfanyia hukumu kabisa ikakamilika, na wakamhukumu kwamba tupo kwenye tundu la simba. Na asubuhi yake adui zake walitegemea Danieli hawatamkuta, atakuwa ameliwa na simba na amevunjwa vunjwa mifupa kabisa, amekufa. Kwa wale adui walikuwa wanatarajia matokeo mabaya kwa Danieli ya mauti. Na hata mfalme alikosa usingizi. Alijua kabisa asubuhi atakapoamka atakuta Danieli ameshakufa kabisa. Na ndio maana Biblia inasema Danieli usingizi ukamwacha usiku kucha. Na asubuhi na mapema akawa ndo wa kwanza kwenda kwenye tundu la simba, na akamuita Danieli akasema, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako amekuokoa na makanyo ya simba hawa?" Danieli akamwambia, usiku Bwana alituma malaika zake wakayakamata makanyo ya simba, kwa kuwa aliniona kwamba sina hatia.
Yes.
Kwa kuwa aliniona kwamba sina hatia, akayakamata makanyo ya simba na akawazuia wasinidhuru kitu. Na Biblia inasema akamtoa Danieli asionekane kuwa na jeraha lolote mahali popote pa mwili wake. Haleluya.
Kwa hiyo tunaona kabisa Daniel yule usiku ambao maadui zake wanapambana, wanatarajia asubuhi kutangaza matokeo ya kifo cha Danieli, lakini usiku wake ule Mungu aliwatuma malaika wakayabadili matokeo kabla ya matokeo yaliyotakiwa kutangazwa asubuhi kwa maadui zake.
Ndio. Amen.
Amen. Oh, hallelujah.
Amen.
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 Kwa hiyo usiku huo ninaenda kuyabadili matokeo. Mungu atatuma malaika zake kama waliokamata makanyo ya simba.
Mhm. Mhm.
Mungu atamtuma mtu wa nne kama akina Meshaki, Shadraka na Abednego walipowatupa kwenye tanuru la moto.
Amen. Mm. Mm.
Biblia inazungumza kwamba wakitarajia wale watu wapate matokeo mabaya, kwamba wale watu wateketee kwa moto. Lakini cha ajabu, wakati wamekaa hivi wanasubiri matokeo yatangaze ya vifo vya kina Meshaki, Shadraka na Abednego, Biblia inasema Mungu akamtuma mtu wa nne kwenye tanuru la moto, na wale jamaa badala ya kuteseka kwenye moto, kuteseka kwenye maisha, kuteseka na maumivu makali na kilio kikubwa, Biblia inasema wakaonekana wanatalii, wanatembea katikati ya moto, wanapiga story.
Kwenye moto.
Come on, glory to Jesus.
Hallelujah.
Wanapiga story. Wanazungumza, wakaulizana huyo mtu mwingine ni yupi?
Yes.
Mbona anaonekana kama yule mmoja wa wale miungu?
Mm.
Baadaye jamaa wakatoka. Adui zao wakaulizana, wakasema imekuwaje jambo hili? Kwa hiyo usiku huo kuna malaika wengi sana ambao wanaenda kubadili matokeo, ambao adui zako wanatarajia asubuhi kwa uchu, huku
Amen. Mm.
Amen.
wanadondoka udenda kwamba tayari tumemaliza kazi. Lakini nataka nikwambie usiku wa tarehe 26 Mungu atayabadili matokeo kabla ya matokeo yao ya asubuhi.
Amen. Amen.
Basi kwa hiyo mengine, mtumishi wa Mungu, yani jibu la kwanza A liache kama lilivyo, chukua jibu la kwanza B.
Hallelujah.
Tunong'onezee kidogo.
Siwezi hata kwa nukta, ila yajayo yanafurahisha.
Amen.
Amen.
Asubuhi patakuwa na furaha, usiku pana kilio.
Mm.
Amen.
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 Ehe.
Asante sana mtu wa Mungu, umejibu vyema. Natamani pia kwa niaba ya Watanzania na wale wote ambao wanatazama Haleluya TV wapate kufahamu hata kwa angalau kwa uchache.
Mhm.
Kumekuwa kuna changamoto ambayo inatokea kwa maana tunaamini Mungu ni mmoja, lakini pia yes, na hata nchi ya Tanzania ni moja.
Mm. Amen. Hakika Mungu ni mmoja. Hakika.
Lakini watumishi wa Mungu, Mungu alisema hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha, na hususan manabii siri zake.
Ndio. Ndio.
Sasa tukija kwenye swala aidha la hali ya kinchi ambalo inaendelea, hususan kuelekea uchaguzi mkuu, kumekuwa kuna watumishi wa Mungu mbalimbali, manabii tofauti tofauti, kila mmoja kuna namna ambavyo ana mtazamo, na sitaki kujua kama aidha ni Mungu anawaambia ama pengine ni mtazamo wao, lakini hili nalo linanifanya nitafakari na kujiuliza kwamba inakuwaje Mungu mmoja, nchi ya Tanzania moja, alafu jumbe za watumishi wa Mungu zinakuwa tofauti tofauti kuelekea uchaguzi huu mkuu.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Sasa
Hili ndio swali langu kwamba inakuwaje na je, ni salama?
salama ni salama, ndio maana unaona hakuna vita hapa.
Mm.
Nchi ni salama kabisa, ndio maana unaona kampeni zinaendelea, wagombea wananadi sera zao, wanaenda kwenye majukwaa, misafara iko salama, haina shida, hakuna mtu umesikia amepinduka, wala usikii mtu yeyote labda umepata shida akiwa anaongea, labda kapaliwa na mate au kapata shida.
Mm. Mm.
Hakuna, ni salama.
Mm. Ndiyo.
Umeona? Ni salama, hakuna shida.
Mhm.
Sasa kwa habari ya jumbe ambazo zinakinzana, mimi sio mzuri sana wa kufuatilia mitandao
Mm.
Siasa, wewe sio mtu wa siasa.
na sio mzuri sana, bahati nzuri kijana wangu ananisaidia kwamba mimi sio mwanasiasa kama nilivyosema
Sema kabisa.
Mm.
kwenye swali la kwanza. Kwa hiyo mambo ya kisiasa acha tuyaachie siasa.
Siasa.
Kama Yesu alivyosema, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu.
Yes.
Kwa na mimi itoshe kusema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Na siwezi kumwongelea mtumishi yeyote mwingine wakati tunalima kwenye shamba moja.
Mm.
Yes.
Amen.
Anasema ukiona hivyo basi ufalme wa Mungu utajifitini wenyewe.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja anaweza kusema kwa namna alivyosikia, lakini na mimi naweza kunena kile ambacho Mungu amesema nami. Lakini ninaamini na kusadiki ya kwamba yale mengi niliyoyasema mwanzo wa mwaka kwamba haitakuwa rahisi rahisi rahisi, ndo hali inayoendelea, kwamba hali imekuwa ngumu.
Mm.
Yaani vitu vinavyoinuka kwenye hali hii ya kisasa, ya sasa inayoendelea, unaona watu wanakinzana wao kwa wao, wanabadilika, wanageukana, Wanasalitiana, wao ndo wamekuwa wenyewe wa kusemana vibaya, wa kumpinga mkuu na nini. Kwa hiyo haya mambo unapoyaona ndio yale ambayo Bwana alisema nami kipindi cha mwanzo wa mwaka kwenye unabii wa 2025. Kwa hiyo mimi niseme tu, una uwezo wa kupima, na kama Yesu alivyosema tutawapima kwa matunda yao. Wengine tunaenda kwa ajili ya upepo, kwa ajili ya kutazama viewers na watu kufuatilia kwa sababu ya hali inayoendelea, lakini wengine ni Mungu amesema nao. Lakini sasa tutawajuaje? Tuyaangalie matunda ya vinywa na maneno ya midomo yao, tuwapime kwa matunda yao. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa hukumu kwa sababu Biblia inasema hukumuye ni mmoja tu ambaye ndiye Kristo. Anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba niseme nchi ni moja, Mungu ni mmoja na taifa ni hili moja, lakini jumbe tofauti, hizo jumbe tofauti mimi sijazisikia na sijazifuatilia. Lakini ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Wewe concentrate na neno la Mungu. Biblia inasema hakuna unabii wowote unaoletwa usiotoka kwenye neno lake la Mungu. Unabii wowote unaotoka nje ya Biblia hii basi huo upimwe. Lakini Biblia pia inasema kwenye kitabu cha nabii Yeremia na Isaya anasema wakawadanganya watu wangu kwa ndoto nyingi, wakimhadisia kila mmoja kwamba Mungu amesema hiki, amesema hiki. Lakini anasema nyie mtawadanganya watu na ndoto. Nyie manabii mtawabadilisha watu kwenye neno langu kwa ndoto mpaka lini? Aliye na ndoto aseme ndoto yake, na aliye na neno langu alinene neno langu kwa ujasiri. Nadhani Yeremia ile sura ya ngapi? Sura ile ya 29 kama sikosei, 29, 23 mstari kuanzia 23 anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Na tatu.
Je, mtu awaye yote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Asema nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mmoja jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Babeli. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Amen.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Umeona? Kwa hiyo Mungu hapa anazungumza kwenye Yeremia sura ya 23 kuanzia mstari wa 23 kwamba Mungu ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo anasema sasa, kuna wengine anasema nimesikia, nimeota, nimeonyeshwa, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa huko sitaki kuingia deep sana. Lakini mimi nikusii wewe unayetazama na kusikiliza, unayotusikiliza sisi manabii, pima maneno yetu, pima matokeo ya maneno yetu, pima matunda ya maneno yetu. Lakini mimi niliyesimama mbele yako hapo unayenisikiliza, nalenga sana kwenye neno la Mungu. Neno linasema nini? Na Mungu anasema nini katika neno lake? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa swali la binti yangu hapa Evangelist Esther Ignas, niseme tu viache magugu na ngano vikue pamoja. Yeye Bwana wa mavuno atavuna na atachambua. Mungu akubariki sana.
Amen. Neno la Mungu linasema kwamba akiwepo mmoja tu Mungu hataangamiza nchi.
Ndio.
Na sisi tumesimama pia wakati ambao tunaendelea na kubadili matokeo ya kila mtu mmoja mmoja kadri ambavyo anaamini na ambavyo anaelewa.
Ndio. Ndio.
Tunasimama pia kwa ajili ya nchi. Je, haiwezekani kubadili matokeo ya baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa na vikawa sawa, aidha kiuchumi, kisiasa na hata kimaisha ya kawaida?
Inawezekana, ndio maana nimeita usiku wa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu, siku ya Ijumaa, kuanzia majira ya saa 11, saa 12, saa 1 pale, kwamba Mungu atakuangalia wewe. Esther alisimama kwa ajili ya Wayahudi wote waliokuwa katika mji mkuu wa Wamedi ulioitwa Shushani. Shushani ulikuwa ni mji mkuu wa Amedi.
Kwa hiyo watu wote walikusanyika pale Shushani, maana yake makao makuu kama Dodoma au labda mji mkubwa wa kibiashara Dar es Salaam. Na kupitia mtu mmoja tu Esther aliyabadili matokeo ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii. Kwa hiyo mtu mmoja Mungu anamwangalia na anaweza kubadili, na inawezekana.
Amen.
Amen. Swali lingine.
Asante sana mtu wa Mungu Nabii.
Amen.
Tunashukuru sana kwa fursa hii ya kuwasilisha maswali yetu.
Amen.
Swali langu ni jepesi tu.
Ndio.
Nini faida ya kubadili matokeo kabla ya matokeo kwenye ulimwengu wa roho ili yajidhihirishe kwenye ulimwengu wa mwili?
Wow. Faida ya kubadili matokeo kwenye ulimwengu wa roho ili yajidhihirishe kwenye ulimwengu wa mwili. Kwanza ni uhai. Ni kwamba chochote ambacho alikikusudia adui huwa wanalenga mauti. Kwa unapoyabadili matokeo kwenye ulimwengu wa roho ili yajidhihirishe kwenye ulimwengu wa mwili, ni kwamba unakuwa umeepusha vifo vya watu wengi sana. Umeepusha msiba wa taifa. Umeepusha tatizo na changamoto ya kitaifa kwenye nyanja mbalimbali, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kimaendeleo, ya kijamii na kila kitu, ya kiafya. Ndio maana unamuona Daniel alipoelewa kwamba miaka 70 ya ukiwa wa Yerusalemu imeshakutimia, na kwa kuvisoma vitabu vya nabii Yeremia aliyotoa unabii ule na kuitoa laana kwa Yerusalemu, Daniel hakwenda physically kwanza. Daniel aliingia kwanza rohoni, akabidi afunge mwenyewe peke yake, hakushirikisha mtu siku 21, akayabadili matokeo yote kwenye ulimwengu wa roho. Na baada ya kubadili matokeo, Daniel alimaliza maombi ya majuma matatu, hakuna kilichokuwa kimebadilika. Daniel, Biblia inasema akakaa peke yake muda wa siku 3. Siku ya 3 ndo malaika anakuja, mjumbe ambaye mwenye nafasi ya Gabrieli, akamwambia tangu siku uliyotia nia yako kuomba, Mungu alisikia na akajibu maombi yako. Lakini mimi nimepingwa kwa muda wa majuma matatu na sasa nimerudi kukuletea majibu. Kwa hiyo unaona Daniel alianza kunia kuyabadili matokeo kwenye ulimwengu wa roho kabla hajafanya action ya kubadili matokeo. Na baada ya muda mji wote ulirudi katika usalama na mji wote ukarudi kwenye furaha. Kwa hiyo ni faida kubwa sana. Lakini tunamuona Esther wakati wameambiwa habari kwamba kuna habari mbaya, kuna matokeo mabaya ambayo Wayahudi wanatakiwa kuyatekelezwe kwao, Esther kuchukua hatua ya kwenda kwa mfalme. Aliwaambia no, tuanzie rohoni. Akamwambia nendeni mkafunge kwa ajili yangu kwa muda wa siku 3, mchana na usiku, bila kula chakula wala kunywa. Nami nitaenda kinyume na utaratibu, nitaenda kinyume na mfalme. Kama ni kuangamia na niangamie. Kwa sababu alijua kabisa kwamba tukishabadili matokeo kabla ya matokeo kwenye ulimwengu wa roho, kwa hiyo hata nikienda pale mbele sitakufa. Kwa hiyo Esther akabadili kwanza ndio akaenda, lakini angeenda bila kuyabadili rohoni, angeuawa na watu wake wangeuawa. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana kwenda kuanza kutangaza na kuyabadili matokeo mwilini kabla hujamaliza rohoni, utauawa na watu wako watauawa. Haleluya.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Nadhani nimekujibu vizuri.
Amen. Asante mtu wa Mungu.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Na kwanza tunakupenda. Unajua tunajivunia kuwa na baba kama wewe.
Amen. Amen.
Cha kwanza unatufungua pia sisi wenyewe ufahamu na tunazidi kujifunza vitu vingi.
Amen.
Lakini mimi niseme tu kwa niaba ya mtazamaji anayetufuatilia, usipoelewa hapa sidhani kama kuna mahali utaelewa.
Amen.
Kwa sababu kwa namna unavyoweza kutufafanulia zaidi kiundani na watu wanaweza kulielewa neno zaidi.
Amen.
Mimi sitakuwa na swali.
Ndio.
Lakini mimi waga napenda sana utusaidie sisi watumishi.
Ndio.
Unajua kuna wale watu ambao wameanza huduma. Naelewa, wameanza huduma walishagajiamini kwamba wao wamesimama. Lakini kuna mtu leo ni mtumishi ana hofu ndani. Kuna vitu anaona haviendi, lakini kuna kitu pia nimejifunza kwa habari ya kujitetea. Yaani kuyabadilisha matokeo kwa namna nyingine ni kama mtu anapaswa kujitetea. Sio kimwili ila kiroho.
Kiroho.
Maana yake rohoni ndo kuna nguvu kuliko mwilini.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa pointi hii maana yake watu wengi tunatakiwa kuwekeza sana rohoni kuliko mwilini.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa namna hii mimi nilikuwa naomba tukisoma kitabu cha Mika pale sura ya 6 mstari wa kwanza anasema, basi sasa sikieni asemavyo Bwana, simama ujitetee mbele ya milima, vilima navyo na visikie sauti.
Ndio. Mzo.
Ehe. Na Bwana.
Unazungumza na Mungu, mnateta. Unajua kuteta ni faraga.
Yes. Ni kama hivi sasa umetuchukua watoto wako umetuleta.
Yaani unateta, unakuta watu
Huyu mwingine asikii.
Asikii. Milima isikie mateto ya Bwana na watu wake.
Isikie ya Bwana. Yes. Sasa nilikuwa natamani utusaidie. Unajua kwa mfano hali ya ulimwengu namna ilivyo sasa na maisha yanavyoenda, hebu natamani sasa baba utusaidie kwa watumishi, kwa watu ambao ndani yao wana ile hofu, anaona anapitia changamoto, anahisi mahakamani akienda kwa kimwili ndio anapata nguvu, kumbe anasahau njia ya rohoni, kwa sababu tumeona watu wengi hata mahospitalini wale wagonjwa, mtu akiwa anaumwa na tatizo kubwa, tumeona sana pale kanisani watu wanapelekwa India, wanakuja unaambiwa imeshindikana, watu wamekata tamaa. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuja akiwa na kansa, ameoza kabisa lile ziwa mpaka limekatwa, lakini uliomba tu mtu ambaye ilionekana imeshashindikana, lakini baada ya siku chache yule mtu akawa amepona na lile kovu limeondoka kabisa. Kuna kitu unajifunza kwamba ai, rohoni, hebu tusaidie hasa kwenye ishu ya rohoni kubadilisha matokeo, mtu wa Mungu baba yetu, kwa sababu mimi sitakuwa na swali, ila kuna wale watu ambao tumeuzoea wokovu, sasa imefika mahali ni kama tuna namna.
Cha kwanza, ukishamzoea Mungu, Mungu huwa anaacha kufanya miujiza.
Ndio baba. Sasa
Sasa watumishi, unajua kuna wakati tunajisahau, Mungu anakutumia, unafika hatua ni kama unazoea madhabahu. Zamani ulikuwa unaingia kwa hofu madhabahuni, ile hofu ya Mungu, unajua kesho nina ibada.
Yes.
Yaani unajiandaa, una maandalizi makubwa, unasema nitaendaje mbele za watu hawa?
Nafunga.
Nitasimamaje? Unafunga, unaomba, unakaa uweponi kwamba naendaje kuonekana pale. Unaenda mbele za Mungu kwa hofu kubwa ya Mungu. Lakini baadaye Mungu anavyozidi kukuinua, ile hofu unaondoka. Baadaye unatoka tu kwenye minada, unatoka tu uko wapi nyumbani ulikuwa umekula umeshiba, hata hujajiandaa, unafika pale unakuja kaandiko kamoja, haleluya leo, na matokeo unayaona. Kwa baadaye kumbe ni shetani anakuwa anakuleta kwenye shimo la uharibifu, kwamba baadaye atakunyonya ile nguvu na utapotea.
Sasa
Kwa hiyo watumishi wengi tunahama rohoni, tunakuja mwilini.
mwilini
Na nini? Kwa sababu mtawala wa ulimwengu ametupwa chini, ambaye yeye ndio mtawala wa ulimwengu huu. Kwa hiyo Biblia inasema, Yesu akawaambia, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kama mtumishi hujaweza kuushinda ulimwengu, Mtume Paulo anasema najaribu kushindana na ile dhambi. Kama mimi Paulo kwa akili zangu kutaka kutenda nalolitaka nataka, ila kulitenda sio silitendi.
siliteni.
Ikiwa ni mimi namtumikia Mungu. Umeona? Kwa Mtume Paulo unaona anavyoshindana na tamaa, anavyoshindana na ulimwengu. Kwa hali ya kawaida sio kitu rahisi. Anapambana na ulimwengu kwa kiwango cha ajabu. Kwa hiyo kama ni mtumishi na waumini wengine na watu wengine, mimi ni shauri. Mimi unaniona hapa nina zaidi sio ya miaka mingapi sijawahi kulazwa hospitalini.
Sasa.
Hata sikumbuki lini nimepelekwa hospitali nikawekewa dripu, daktari akaja akafanya hivi. Na sio kwamba siumwi, napata magonjwa naumwa. Naweza kupata mashambulizi nikaumwa malaria ikaingia, maana nakaa porini mbu ananing'ata kama hivi. Lakini nitasikia hali ya udhaifu wa mwili. Nikishaisikia ile hali ya udhaifu, ninashughulika kwanza rohoni.
Sasa.
Naipiga rohoni vizuri. Kishaona rohoni naona kabisa Mungu amenipa ishara na sign kwamba niko sawa. Sasa ndo naweza kuitibu mwilini. Kwa kama ni malaria nitakunywa dawa ya malaria. Biblia inasema if you don't believe God with medicine, you can't believe God without medicine. Sababu hizo medicine ni nature ya miti ambayo Mungu ameitengeneza, ameiweka kwenye mfumo au in form of hizo vidonge.
Sasa.
Umeona? Lakini kama kabla sijameza dawa yoyote ya malaria au ya nini au ya kitu chochote, lazima kwanza niingie rohoni kwamba hiki kitu nachoenda kukitafutia dawa ni cha kiroho au cha kimwili.
Rohoni. Sasa.
Kwa nikishapiga maombi yangu nikaona niko sawa, hapana, ndio kichwa kimepona malaria, yani hata simalizi, nimeshamaliza, kwa sababu wale wadudu kama walikuwa ni rohoni wameshakufa.
Sasa.
Na kama ule ugonjwa ulikuwa ni kiroho, ilikuwa ni mashambulizi ya kiroho, ni shetani. Nikipiga maombi wala simezi dawa, naondoka nimepona kabisa, nimekuwa mzima, wala hakuna haja ya nani. Lakini ningeanza na dunia nikatafuta enda hospitalini, shetani angenimaliza pale, sababu anatengeneza hadi majina ya magonjwa.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hakuna aliye mkamilifu kuliko Yesu.
Yes.
Wote tumepungukiwa na utukufu. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kwa aliye mkamilifu, angalia sijakaanguka. Kwa wote tunahitaji kusaidiana, na kusaidiana ndio njia sahihi ya kufika mbinguni.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Basi nikushukuru sana, niwashukuru pia kwa ajili ya maswali ya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kupitia Haleluya TV.
Amen.
Channel yetu pendwa na mwinjilisti namba 1. We are number 1 in Jesus name. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tukutane tarehe 26 mwezi wa 9 huu, usiku wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. God bless you. Ni mimi mtumishi wako Prophet SS Rolinga. God bless you in Jesus name. Amen. Thank you.